Mambo ambayo ni ya Ileje yanaweza kupatiwa majibu na ufumbuzi ndani ya wilaya ya Ileje, ndani ya wataalamu wa Ileje, ndani ya viongozi wa Ileje. Haina sababu ya kumsubiri mkuu wa mkoa, haina sababu ya kumsubiri waziri ama naibu waziri ama mheshimiwa rais. Hii ndio nafasi yetu na ndio fursa pekee, na ambayo kama tunaweza kukosa majibu, tutawaambieni kwa hili tunatakiwa tusonge mbele tukatafute majawabu na tutakuja kuwaletea. Lakini mimi niombe pia kwamba amezungumza mheshimiwa mwenyekiti wa kijiji akasema taarifa hizi zimekuja kwa kuchelewa. Nafahamu mikutano angalau ni siku 7, lakini hii haijalishi kama kweli tuna mapenzi na maendeleo yetu ama na kupatiwa majibu ya kero tunazokuwa tunakabiliana nazo, kwamba kama utapata taarifa jioni kwamba kesho kuna mkutano au baada ya siku 2, unasubiri eti kwa sababu sheria haikukamilika ya siku 7. Hapa tungekuwa tumetoa tangazo, mheshimiwa mkuu wa wilaya angekuwa ametoa tangazo kwamba kesho kutwa kuna fedha tunakwenda kugawa ama mbolea. Siamini kama watu wangeshindwa kujitokeza kwa wingi, kwa maana kwamba taarifa zimekuja kwa kuchelewa. Watu tuonyeshe uzalendo kwenye yale ambayo tunayaona ni muhimu kwa ajili ya maendeleo yetu. Tusijalishe tumepata kwa kuchelewa ama kwa kuwahi, ili azima yetu iweze kukamilika. Na kwa kuwa mkutano huu mimi sio wa kwangu, nimefikisha tu huu ujumbe ili kama ni siku nyingine hata tukipata kwa dharura, basi tuambizane na tujitokeze kwa wingi kuliko kusubiri kuja kusema kwa viongozi wengine ambaye kwanza ukishauliza swali ukakuta majibu hayatoki kwa yule unayeuliza. Wanasema mkurugenzi jibu, mheshimiwa mkuu wa wilaya jibu. Ujue umeuliza mahali ambapo hapakustahili kuuliza. Sijui kama ni mnanielewa. Mnanipata vizuri? Kwa watu waambizane, mikutano tunapopata fursa ni neema tuitumie, wala tusijaribu kuilinganisha na muda wa shughuli zingine za kwetu, kwamba pengine ukihudhuria mkutano utakuwa umepoteza kazi ambayo pengine ulitaka uendelee kufanya. Wewe utakayoyapata hapa utakuwa ni bora hata yule ambaye ameendelea na shughuli yake, ambaye hawezi kupata mabadiliko kama wewe ambaye utafika kwenye mkutano na utayakuta yatakayokuwepo hapa. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Wananchi wote wa kata ya Itumba ambao wapo hapa na hata ambao hawajafika wako majumbani, lakini mnashukuru wote kwa namna ya pekee ambavyo katika sehemu mbalimbali mmekuwa mkijitolea shughuli za maendeleo na mnaziona zinaendelea. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti wa Halmashauri, ni kushukuru wewe binafsi kwa hotuba yako fupi ya utangulizi leo hii katika kikao hiki. Uliozungumza ni jambo la maana sana, na mifano uliyotoa pia ni hai, ni jambo la maana sana. Kwa hiyo siku za hivi karibuni tumekuwa na tabia sio nzuri kidogo kwenye shughuli ambayo mnaona kabisa serikali haipendi au haihamasishi, basi zinapata ushabiki wa hali ya juu sana, kwenda kushangiliwa, kwenda kuchochewa. Lakini pia hata ule mfano uliotoa, ukisema mbolea, basi tunasema mbolea hizi za walengwa maskini, lakini hata watu ambao wanajiweza bado pia nao wanakuja. Lakini kwenye vitu hivi vya maana ambavyo tunajipanga wote kuwa pamoja, basi utaona mheshimiwa diwani anapata kazi ngumu kweli kweli ya kuwashawishi watu na kuhofu kwamba watu hawafiki. Na hapa mheshimiwa diwani bado nampongeza sana, ni kwamba amejitahidi, pamoja na kwamba jana alikuwa ananiomba labda tuahirishe kidogo watu wengi wapate taarifa hizi mapema, lakini nikamwambia kwa muda tuliokuwa nao na mzunguko nilioufanya tangu wakati ule naanza kazi na nilianza na Itumba na kuja mzunguko mwingine wa pili kwa kikao kama hiki, wilaya ni kubwa, Kubwa sana, kuna maeneo mengine hayafikiki. Katika mzunguko wangu ule nilianza na Itumba, maeneo mengine nililazimika kutembea kwa mguu ili niweze kufika kule Nguruguru chini, barabara zimekatika, nilikuwa natembea na pikipiki na pikipiki naiacha, naenda tena kwa mguu mpaka kwa wananchi. Sasa mzunguko mwingine umekuja leo hii, tulitegemea watu sasa waje wasikie namna ambavyo serikali inafanya kazi yake. Mheshimiwa Diwani, pamoja na utangulizi wako, lakini niseme tu kwa ujumla wake, serikali tangu kipindi cha awamu ya tano kinachoongozwa na Mheshimiwa John Pombe Magufuli imefanya mambo mengi, sio nchini tu, hata wilayani kwetu, ambayo yametusaidia na wananchi wakielezwa hili limefanywa na serikali wanaweza wakaelewa na wakaliona. Mtakumbuka sasa ujenzi wa barabara ya lami unaendelea kutoka Mpemba kuja Isongole. Sasa wilaya yetu itakuwa imeunganishwa na lami moja kwa moja kutoka Mbeya, Tunduma, Isongole mpaka Itumba, mnakanyagia mkeka. Tanzania oye! Itumba oye! Mheshimiwa Diwani, tangu serikali hii imeingia madarakani, zipo barabara za lami zimechongwa na zingine zimefufuliwa katika kata yako ya Itumba hii chini ya utekelezaji wa chombo chetu kipya kilichoanzishwa katika awamu hii ya tano kinaitwa TARURA. Barabara hizo mpya zipo katika kata yako ya Itumba na Isongole kama za mitaa ya mjini, lakini zipo zilizotengenezwa kwa kiwango cha lami. Unafahamu utengenezaji wa barabara za kiwango cha lami ni ghali sana, kilomita moja inaweza ikafika hata bilioni 1 na kadhalika. Sasa leo hii kata yako ina barabara ya lami. Tanzania oye! Itumba oye! Mheshimiwa Diwani, uongo kweli? Nasema yale ambayo wananchi wanaona, ambao walitakiwa kuja kuyasikiliza hapa. Kama ni uongo, mje mseme uongo. Mheshimiwa Diwani, maji, tuna mradi mkubwa wa maji Itumba Isongole unapanuliwa. Tulivyoanza tulikuwa sio hivi idadi ya watu, lakini sasa Itumba Isongole tunakaribia watu 20,000 na ushee. Hawa watu wanahitaji huduma ya maji. Maji yenyewe ya mgao kutokana na ukubwa na uwezo wenyewe wa mabomba yetu, matenki yetu. Lakini sasa tumepata fedha kwa ajili ya kupanua mradi huu ili uweze kutosheleza wakazi wote. Lakini hata hivyo kuna andiko maalum toka ofisi ya mkurugenzi mtendaji imeandaa andiko kwa ajili ya kuomba chujio ili kupunguza adha au tatizo lile la maji machafu wakati wa kipindi cha mvua. Serikali hii tayari imesharidhishiwa andiko hilo na inalifanyia kazi. Tayari wanatenga fedha kwa ajili ya kuja kutengeneza chujio la maji kwa ajili ya Itumba Isongole, na mradi huu utageuzwa ili kuja kutumia mto huu wa Itumba ili maji yakidhi. Lakini vile vile upande wa maji kuna mamlaka yenu ya maji ambayo imeletwa karibu ili kushughulikia wakati wote adha ya maji inapopatikana. Kuna upungufu wa watumishi. Hizi ni changamoto ambayo ndani ya ofisi ya mkurugenzi zinashughulikiwa. Upande wa afya, Mheshimiwa Diwani, tuna hospitali yetu ya wilaya ambao wakazi wako wa Itumba ndio wanaifahamu vizuri. Ilikuwa na majengo mawili, jengo la OPD na theater, hayajakamilika kwa muda mrefu sasa tangu 2013-14. Lakini sasa serikali hii ya awamu ya tano kupitia Mheshimiwa mbunge na mimi mwenyewe na ofisi ya mkurugenzi imeandika andiko na kuliwasilisha kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu wakati wa ziara yake alipokuja na kutembelea Ileje.
Andiko hilo limekwisha pita na Mheshimiwa Waziri Mkuu kupitia ofisi yake ya TAMISEMI wameidhinisha fedha bilioni 1.5 kwa ajili ya kukamilisha majengo ya OPD na theater katika hospitali yetu ya Itumba. Mpaka sasa nichukue nafasi hii kutoa taarifa kwamba mkurugenzi amekwishaingiziwa shilingi milioni 500 kwa ajili ya kuanza ujenzi huo mara moja. Tanzania oye! Ileje oye! Itumba oye! Mheshimiwa Diwani, sio hivyo tu basi, ila ufuatiliaji umefanyika kuhakikisha watumishi wanapatikana. Kulikuwa na zoezi hapa ambalo serikali ya Mheshimiwa John Pombe Magufuli ilifanya kuondoa watumishi hewa, lakini pia kuondoa watumishi ambao wana vyeti feki. Zoezi hilo lilipokamilika, kukawa na ajira za kuziba mapengo hususan kwenye idara ya afya. Na sasa katika mfululizo wa miaka miwili serikali imekuwa ikileta watumishi katika idara hii ya afya, na mpaka sasa wapo watumishi wasiopungua 40 wameajiriwa katika hospitali zetu mbalimbali. Wameajiriwa, wako Itumba, lakini pia katika vituo vya afya sehemu mbalimbali. Kwa hiyo mtaona ukifika tu pale, kama uliugua mwaka wa juzi, mwaka huu ulienda, utakuta mabadiliko. Lakini pia hata mabadiliko ya nidhamu ya watumishi katika hospitali zetu na hususan ya Itumba, nidhamu ni ya kutosha kwa wananchi wanaofika kupata huduma pale. Mheshimiwa Diwani na wananchi wote mliopo hapa, pale ambapo tunasikia kuna mapungufu, wananchi huwa hawasiti kuniambia na tunarekebisha mapungufu hayo mara moja. Hiyo ndiyo desturi ya serikali yenu ya awamu ya tano. Lakini pia kupitia ofisi yangu, kamati ya ulinzi na usalama, tumekuwa na utaratibu wa ukaguzi wa madawa kila yanapoletwa kutoka MSD. Kwa hiyo nimepata ushirikiano wa kutosha kutoka kwa ofisi ya mkurugenzi na mkurugenzi mwenyewe juu ya ukaguzi wa madawa haya na kuhakikisha kwamba yanagawiwa, yanafika kule mpaka kwenye kona ya wilaya yetu, Kapeta, Ngulilo na kadhalika. Tatizo la ukosefu wa madawa, kuambiwa nenda ukanunue, kama halipo kabisa, basi limepungua kwa 99% sasa hivi. Ileje oye! Na kuhakikisha kwamba pale ambapo tunapata manunguniko tunayashughulikia mara moja. Kwa wale waliopewa dhamana ya kuwahudumia wananchi hawafikishi huduma hiyo kama inavyotarajiwa. Nadhani sasa hivi kuna kwa asilimia kubwa kuna nidhamu kubwa na wananchi wanapata madawa kama vile inavyokusudiwa. Kuna lile kundi la wazee. Wilaya Ileje kama ilivyo wilaya nyingine au sera za nchi, sera za Chama cha Mapinduzi inatoa kipaumbele kwa kundi hili la wazee, wanatibiwa bure na kupata vitambulisho maalumu vya kuwabaini ili wapate huduma hiyo ya tiba bure. Mheshimiwa Mwenyekiti wa Halmashauri na Mheshimiwa Diwani, zipo huduma kadhaa ambazo tayari zimehuishwa katika awamu hii. Huduma ya X-ray ipo, lakini tulikuwa na tatizo la mtumishi. Tumewasiliana na ngazi ya mkoa na mkurugenzi mtendaji, yupo mtumishi wametutafutia, bado marekebisho kadhaa yanafanyika machache ili huduma ianze kazi. Pale itakapoanza kazi, basi wale wanaofika kwenye huduma hiyo itatangaziwa rasmi, lakini pia kama mganga mkuu yupo hapa, baadaye anaweza akaitolea ufafanuzi imefikia hatua gani.
Mheshimiwa Mwenyekiti wa Halmashauri, Mheshimiwa Diwani, sekta ya elimu, sekta hii tumeendelea kuiboresha hususan Ileje na Itumba kwa ujumla. Kwanza sasa hivi kwa Itumba sekta ya elimu ndio tuna changamoto mbalimbali ambazo kwa jitihada zako Mheshimiwa Diwani nimekuwa nikikuona na tumekuwa tukiungana mkono pale ambapo unaanzisha harambee kwa ajili ya maendeleo ya shule za msingi. Nikupongeze sana kwa hilo kwanza. Shule za na Kaguru kote Mheshimiwa Diwani amefika na kuhakikisha kwamba wana mapungufu kiasi gani. Pale ambapo kuna mapungufu anaanzisha harambee na wote tunashiriki, tunachangia na mambo yanaenda na madarasa yanajengwa. Lakini pia mimi kipaumbele changu kilikuwa tunashirikiana kwenye mambo ya vyoo. Ametaja Yenzebe tu vyoo kwamba nimepeleka bati. Ni kweli nimetenga bati pale, lakini pia nimepeleka Kaguru, anafahamu nimepeleka Kaguru. Kwa hiyo mimi ukijenga choo hata kesho asubuhi mimi nakupa bati.
Kwa shule ya msingi Kaguru ametoa shilingi 204,000 kwa ajili ya ujenzi wa choo.
Kwa hiyo yako mambo mengi tunashirikiana, lakini kutokana na ile bidii inaonyeshwa na nyinyi wananchi mnapoonyesha jitihada zenu. Upande wa shule ya sekondari sijaona Mheshimiwa Diwani akihangaika sana, kwa sababu tulihangaika mwaka wa juzi kwa mtaa wa jana tulipokuwa na upungufu wa madarasa. Tumejenga madarasa mawili katika shule yake ya sekondari ya Itumba ili kuondoa upungufu huo. Sasa upungufu huu ni changamoto za siku zote. Inawezekana kabisa ufaulu wa wanafunzi mwaka huu ukatudai kwamba tuna upungufu. Hiyo tunaomba Mungu, ikiwa hivyo basi ni heri. Changamoto nyingine ni heri watoto wetu waingie sekondari zaidi, lakini changamoto nyingine sio pia za kuzikataa, ni nzuri kimaendeleo. Kwa hiyo changamoto hiyo tunaisubiri. Kama shule ya Itumba itakuwa watoto wake, kata Itumba watoto wake wamefaulu sana, tunatakiwa kuchangia madarasa katika shule ya sekondari Itumba ili watoto wetu wote wapate nafasi za kukaa. Msisite kufanya hivyo, na serikali yenu ya wilaya iko tayari kushirikiana na nyinyi. Lakini katika shule ile ya sekondari Itumba pia nilichangia choo, fedha taslimu nakumbuka. Kwa hiyo upande wa elimu tupo tunachangia hivi. Yako mambo mengine ambayo siyasemi, napenda sana mazingira, na ndio maana hapa wazee wangu hapa akina mzee Chanya na nini wako kivulini. Hii miti hatuiachi, nimetoa maeneo mbalimbali miti ili watoto wetu tuwalee katika kupanda miti, na watu wazima najua mnajua umuhimu wa miti. Sasa leo hii basi upande wa halmashauri, Mheshimiwa Mkurugenzi amefanya mambo mengi, yeye na timu yake yote ambao wako hapa. Kila nikitembea huko vijijini, tuna upungufu wa walimu, tuna upungufu wa watendaji wa kata, tuna upungufu wa watendaji wa vijiji. Lakini kila nikirudi nikimwambia mkurugenzi, hili hapa ni changamoto kule, hakuna watendaji. Sasa hivi mkurugenzi kwa taarifa zake ananiambia kwamba ana watendaji wa kata na vijiji wa ziada anao. Tanzania oye! Ileje oye! Hiyo sasa sio changamoto tena, anao wa ziada. Lakini pia walimu pia anao wa ziada. Mpaka alifanya jitihada za kuhamisha walimu wengine warudi shule za msingi ili waende wakatoe huduma. Baadhi ya walimu wa shule waliohamishwa wako kama 61 bado wanaendelea na kazi zao vizuri sana katika shule za msingi. Wachache Hawajazidi 30 hivi wamerudi shule za sekondari kwa ukaidi, labda kutokuelewa. Lakini mkurugenzi anaendelea kubalansi kwamba shule zote walau zipate walimu wa kutosha. Na mambo mengine, Mheshimiwa mbunge hayuko mbali na sisi, ametoa vitabu na nyenzo zingine za kufundishia akiwatumia madiwani kama vile kompyuta kwenye mashule, lakini pia vitabu vya kufundishia katika shule yetu kubwa ya Ileje Sekondari na kadhalika, na misaada mingi mingine amekuwa akifanya hivyo. Hayo yote ni katika kutekeleza sera za Chama cha Mapinduzi, lakini miongozo ya serikali katika kuhakikisha uhai na maendeleo katika wilaya yetu na Ileje na Itumba kwa ujumla yanakuwepo. Basi lengo la kikao cha leo, nimekuja katika mzunguko wangu wa kusikiliza tena kero za wananchi wa kata hii ya Itumba, kata mama, kata ambayo hata Mheshimiwa DC anaishi hapa, ili mumpe hizo changamoto, kero hizo, kama ni mpya sio zile za zamani, kama ni mpya sio zile zinazoendelea kufanyiwa kazi, ili zinijenge mimi na timu yangu, kamati ya ulinzi na usalama, lakini pia timu ya mkurugenzi yote ambayo iko hapa. Na kwa bahati nzuri tena ya pekee, Mheshimiwa diwani na ni mwenyekiti wa halmashauri yuko hapa. Kwa hiyo hakuna kitu ambacho kwa kweli kitashindikana. Mheshimiwa mwenyekiti, nakupongeza sana kwa kushiriki kwako hapa. Unajua wa wewe umuhimu wa wewe kuwepo hapa, na hawa ni wananchi wako unaowaongoza wewe kama mwenyekiti wa halmashauri. Nakupongeza sana wewe na halmashauri yako na waheshimiwa madiwani wote waliopo hapa na ambao hawapo hapa kwa utendaji wenu mzuri ambao mnatoa huduma kwa wananchi. Niko hapa kuwasikiliza wananchi pamoja na halmashauri. Kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa, wao wana jukumu la kuzisimamia hizi halmashauri kuhakikisha zinatimiza majukumu yake kwa malengo ya kutoa huduma kwa wananchi wake. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa diwani mwenyeji wetu na mwenyekiti wa kijiji, ninaomba nikae nisikilize.